Unaangalia Juu Media.
Zimamoto na Uokozi. Spidi hii ambayo mnaendelea nayo, sitaki spidi hii ipungue, nataka uongeze spidi zaidi, ili tutakapokuja basi tuone taswira nzuri na ujenzi huu uwe unaendelea zaidi. Maana hii inakuwa kama vile tunakimbia kwenye relay. Relay kila ukikaribia mwisho ndio unaongeza spidi, maana ukiipunguza spidi mtu anakuja kukupita kwenye pointi ya mwisho. Sasa nimemwambia Kanali Daima pale Mwanakwerekwe, nimemwambia kamanda wa mafunzo pale Jimbi, na hapa nakwambia kamishna wa zimamoto hapa Chuini. Spidi nataka iongezeke mchana na usiku. Ahadi yetu ya kuja mwezi ujao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ipo pale pale. Ahadi yetu ya kuja usiku iko pale pale. Lini tutaamua wenyewe. Inaweza kamishna siku tutakao kuja usiku, basi tutakupa tu taarifa short notice, kwa sababu kazi ni ya kawaida, si inaendelea. Kwa hiyo hatuna haja kusema mapema watafutane watu. Tutakuja tu na tutategemea tukija kazi iwe inaendelea vizuri sana. Na niseme wizara hii na makamanda wetu hawa wamepita kwenye majaribu makubwa sana, lakini mote walimopita wameonesha uwezo wao wa hali ya juu. Mnafahamu wakati tunajenga madarasa ya skuli, wakati ule tunatekeleza ile miradi ya COVID, kila mkoa tuliwapa kikosi kimoja, lakini kazi tumeiona alhamdulillah, na ndio vile imetupa moyo wa kuweza kuwapa kazi kubwa kama hii. Hatukuzoea na hii haikuzoeleka, na nimemwazi kabisa. Nimekuwa nikisema nikimwambia kuhusu mshauri elekezi kwamba tulizoea hapa tungekuta lugha zile ambazo amesema mkuu wa mkoa, hapa kuna Mchina au kuna kabila nyingine ndio mshauri elekezi. Lakini leo mshauri elekezi ni vijana wa Dr. Mwinyi, wanafanya kazi nzuri, lakini sote tunajionea wenyewe.
Kwa mbele ya Wazanzibari wenzangu, tumekaa na viongozi wengi kabisa wa serikali, lakini kwa kweli makamu wa pili hakuna mradi wowote. Maana mfahamu nyie, hii ilani inayotekelezwa mimi msimamizi mwangalizi, nakosa hata neno moja la kumwita waziri wa sekta hii husika, nimwambie pale unakosea. Pamoja na kamisa, kwa kweli unaangalia miradi yote ambayo iliahidiwa kwenye ilani inatekelezwa tena kwa spidi ya aina yake. Jamani, tuna miaka miwili na miezi kama 7 ya serikali ya awamu ya 8. Hivi nyie nikuulizeni, kuna mradi gani umesimama? Ukienda huku tunakumbana na mafoleni, si mafoleni ya kujitakia, tunajenga nchi. Mkuu wa mkoa hapa ana kilomita 100.9 katika mkoa wake, zote zinajengwa na hakuna mradi unaosimama, na kote makamu wa pili anapita. Tulikuja hapa ziara ya kwanza, hali tuliona Mheshimiwa makamu wa pili. Leo tunaona tofauti. Leo masoko haya yakimalizika, idadi ya wafanyabiashara wametajwa kwa namba ya mtu mmoja, lakini ukumbuke kila anayefanya biashara mmoja ana watu zaidi ya 50 wanamtegemea kutoka katika sehemu hii. Hivi jamani, tunataka nini Wazanzibari? Tunataka viongozi wa aina gani? Lakini wenyewe wanasema mtu wenye matunda ndio unaopiga mawe. Lakini hata Mungu anatuambia waman lam yashkuru nnasu la yashkuru Allah, mtu asimshukuru mtu binadamu mwenzie, hata Mungu hamshukuru. Lakini tunaambiwa anayekufanyia wema mumlipe. Jamani, tumlipe. Kama hatuna za kumlipa basi hata dua. Tusiombee viongozi wetu, Mungu awape afya, wape imani, wahakikishe mambo haya mazuri yanatekelezwa. Mimi nisichukue ukumbi wako sana Mheshimiwa Makamu wa Pili, lakini Chama cha Mapinduzi, mimi kwa kama ni msimamizi wa ilani, tunaridhika na spidi hii na tunawapongeza sana makamanda wetu wa vikosi. Maana kuna sometimes mtu anahoji, oh, mnajenga hamfuati utaratibu. Tulipokuwa hatujengi hamjengi.
Jenga kwa taratibu. Lakini baadhi ya wakati wengine kumbukumbu zao chache. Nakumbuka serikali ya awamu ya 6 tulitumia force account kumaliza majumba ya maendeleo yale kupitia idara zetu hizi hizi za vikosi. Leo wangapi wanafaidika kwenye yale majengo? Wanakaa nyumba za michezani na nyumba za kwa vijiji zimemalizika. Sasa kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Pili, endeleeni kuwatengenezea Wazanzibari maisha bora. Na hao watu wanasafiri wanaona miji ya watu inapendeza. Umeona Dubai bwana, umeona Hong Kong bwana. Sasa ukija huku kitana tena basi inakuwa kwa kweli haya mambo yanasikitisha, lakini mimi nikutieni nguvu tu na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kweli. Mungu ampe afya, ampe nguvu, na sisi tuko nyuma yake, na wewe pia kujalie kwa mtendaji mkuu wa serikali, tuko nyuma yako, na kwa kweli kazi unayofanya ni kubwa, na hii itabaki kwenye kumbukumbu, kwenye vichwa vyetu na historia ya nchi hii. Miongoni mwa viongozi wasaidizi wakuu wa rais, makamu wa pili alipita Hemed Suleiman Abdallah na ameacha.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.